Sana. Mara ingine tuko hewani kwa ajili ya kukuenlight. Pengine mara yako ya kwanza kuungana nasi moja kwa moja katika mtandao, basi tunakuomba ili uweze kusubscribe katika channel yetu. Chukua tu dakika kama sekunde 2 tu bonyesha alama ya subscribe mahali hapo, basi utaweza kuwa umefanya jambo la maana sana na kutusaidia kuhubiri habari njema na kufikia watu wengi. Na pia wewe hizi video zitakuwa zinakujia moja kwa moja wakati tunapokuwa tuna upload. Tunaenda kuongea kuhusu I may not know how is your day, how are you doing things, how is your life, how maybe you are seeing things is, lakini don't worry as long as you are alive, God is in control. Na ndio maana analeta mafundisho hizi ili aweze kukuelimisha polepole, akufikishe pale penye unapaswa kukua. So do not pressure yourself kwa sababu of anything that you are going through, sorrow, pain, hardship, God is in control na hataweza kukuacha uaibike. Jambo la kwanza ningependa tuweze kuingia katika maombi and then tuweze kuingia katika mjadala yetu. Baba, tunakushukuru kwa fursa na nafasi hii ambayo umetuandalia ili tuweze kuelewa na kuunderstand kile kitu ambacho umeweka katika meza yako. Inakugharimu ili uweze kufungua akili na ufahamu na mawazo yetu iweze kukuelekea, tupate kila kitu ambacho umetuandalia kulingana na jinsi umezileta. Katika jina safi la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amina. Basi tunaenda kuongea kuhusu mfungo ambao inaompendeza Mwenyezi Mungu. Tunapoongea kuhusu mfungo inaompendeza Mwenyezi Mungu, tunatoa katika kitabu cha Isaya chapter 58 mstari wake ni wa 6. Andiko inasema hivi: hii ndiyo aina ya mfungo niliyoichagua, kufungua minyororo ya udhalimu. So hii ni aina ya mifungo ambayo Mungu ameichagua, kufungua minyororo ya udhalimu na kufunga kamba za nira. Kufunga kamba za nira ni kumaanisha kwamba kufunga kamba za nira, yani mtu ambao anaweza kufunga kamba za nira, anaweza kusaidia, anaweza kataa mambo maovu, yani hawezi haukubaliani na mambo maovu, mambo yasiyofaa. Kufunga kamba za nira, mambo ya udhalimu au mambo yote kama hayo haukubaliani nayo. So anaposonga mbele akasema kuwaweka uhuru walioonewa na kuvunja kila nira. Kuwaweka uhuru walioonewa na kuvunja kila nira, yani kuharibu, kuvunja kila nira ni kuondoa kila kitu kisichofaa, kuondoa kila kitu kibaya. Sasa uweke kila ambacho ni kizuri. Kama we ni mtu wa kudhulumu, kama ulikuwa unapokea, unafundisha watu mambo yasiyofaa, yani sasa unahakikisha kwamba ume enlighten ama kusaidia mtu aweze kupata the reality na the truth kulingana na jinsi ambavyo imepangwa mahali hapa katika neno la Mungu. So neno imetuweka uhuru mahali hapo na kusema kuwaweka uhuru walioonewa. Mtu aliyeonewa ni mtu aina gani? Mtu huyu ni mtu mhitaji ambao anataka kujua the reality, lakini badala afundishwe hiyo reality anaonewa. Mara nyingi unapata kuna kwani ambao wako kule Mombasa, anaambia watu sijui mara umefungwa, mara nyota yako imekamatwa, mara nini. So unaona huyu ni mtu mwenye anaonewa na kumweka uhuru. Word say my people perish because of lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kutokujua ukweli, sio kwa sababu nyota yako imekamatwa. Nyota yako hakuna mtu mwenye anaweza chukua. Nani anaweza chukua malaika wako? Hata mlevi anakuanga na huyo malaika, hata nani? Kwa sababu hiyo ndio maana unasikianga kwamba mtu akisema kwamba ni mlevi anakuambia leo nilisikia kwamba nisiamuke, nisikia saa nisiende sijui kwa mahali fulani, lakini nilipoenda huko nilipata ajali, nilipoenda huko, kwa sababu huyo malaika hakuna mtu mwenye anaweza akamchukua. Ako mahali hapo kukuhudumia. So ni sisi ndio tunakuwa shingo ngumu kutokusikiliza. Unaambiwa wacha hii, we unafanya hii, unaambiwa wacha hii, we unafanya hii. Hakuna mtu mwenye anaweza akamchukua. So tunaongea kuhusu mfungo ambao Mungu amechagua ama mfungo ambao Mungu anataka. Wengine wana wako na udanganyifu mwingi. So neno inaposema kwamba kuwaweka uhuru walioonewa, so unapata huyu ni mtu mwenye hajajua the reality, lakini sasa anaonewa.
Kuonewa ni kufanya nini? Badala afundishwe ukweli, ule mtu anazidi kumpoteza na kumwambia hii ndio njia pekee ambayo itakufungua, sijui ufanye hii, Mungu atakubariki na hii kile kitu ambacho Mungu anataka ni kuweka huyu mtu huru. Hakuna kitu ambacho kitakuweka huru isipokuwa neno la Mungu. That why anasema kwamba wakilijua neno langu, kaeni ndani ya neno langu, na hilo neno mtalijua, na baada ya kulijua itawaweka huru. Hakuna kitu ambacho inaenda kukuweka uweke uhuru kwa rabashaka la makata baba baba baba. Hiyo haiwezi kukakuweka uhuru. Kinachoenda kukuweka uhuru is the word of God, ambao ikiwa ndani yako, hata ukisikia mtu akisema rabakalaka mama shakantara baba baba buzaya, hizo hazitakutishia because you know the reality, the full meaning of the word of God. So hautatishwa na mtu yote anayekuja mahali hapo. Yesu pia alienda kufunga, na Yesu alipoenda fasting, maandiko yanatuambia Roho wa Mungu akamchukua akampeleka kule nyikani katika Luka chapter 4. Baada ya Roho wa Mungu kumpeleka kule nyikani ili apate kujaribiwa. Hakuenda fasting kwa sababu ya anataka kubadilisha dunia ikuwe yake. Hakuenda fasting kwa sababu anataka anunue magari, kwa sababu anataka maplot, ili apate kujaribiwa. Saitani alikuwa anataka akujua which kind of this person. So fasting ambao Mungu anatupatia ni kusaidia kuenlighten people, kuweka watu huru, watu wapate kujua the reality. Basi wakipata kujua the reality watakuwa wako na knowledge ambao ndio salvation, na baada ya kukua knowledge watakuwa wako na righteousness, na baada ya kukuwa na righteousness watakuwa wako na action ambao inaweza kuwasaidia kufikia utukufu wa Mungu ama kufikia Mungu mwenyewe kulingana jinsi ambavyo neno inavyotuambia. Haya, hebu tusonge mbele ili tupate kuelewa mahali hapo neno inapotuzungumzia katika kitabu cha Nehemia chapter 4 5 verse 10. Nehemiah chapter 5 verse 10 itakuwa jambo nzuri sana. Nehemiah chapter 5 mstari wake ni wa 10, 5 verse 10 to 11. What says there? Mimi na ndugu zangu na watu wangu tunawakopesha watu fedha na nafaka, lakini jambo hili la kutoza riba na likome. So kama pengine hii ndio mfungo ambao Mungu ameichagua. Amesema mimi na ndugu zangu tunawakopesha watu fedha, tunawakopesha watu, mimi na ndugu zangu tunawakopesha watu fedha na nafaka. Nafaka ni chakula, lakini mambo ya kutoza riba na ikome. So Mungu anatakanga tu mtu mwenye anafanya his will. Ona hao watu ni pesa wanakopesha na wanasaidia watu chakula. Na sasa na kuhani anayeongea mahali hapo Nehemia anasema kwamba hii mambo yenyu ya kwamba ukikopesha mtu lazima aweze kukulipa na faida. Namwambia nitakukopesha lakini utanirudishia, nimekupatia unga hii moja, utanirudishia moja na kuota ama moja na nusu. Anasema hiyo likome. Kwa hivyo Mungu anataka mtu mwenye anafanya mapenzi yake, mtu mwenye anafanya vitu atli. Huyu ndio mtu ambaye atakayempendeza Mwenyezi Mungu na atakayeona ufalme wa mbinguni. Mstari wa 11 amesema hivi. 11 amesema hivi: warudisheni mara moja mashamba yao, mashamba yao ya mizabibu, mashamba yao ya mizeituni na mashamba zao pia, riba yao mnayo watoza, sehemu ya fungu la mia la fedha, nafaka na divai mpya na mafuta. Hivyo hawa watu walikuwa wamefanya makosa kukopesha na wanataka, so wanasema rudisheni. Mungu anapenda mtu anayefanya haki, hiyo peke yake. Ukifanya haki, ukifunga yale mambo mabaya yote usiyatende, hiyo unafunga Bwana, una fasting ambao Mungu itakuwa fasting ya kiupekee, itakuwa fasting ambao Mungu akiangalia anakuona kama mtu wa maana, anakuona kama mtu anayefaa, anakuona kama mtu anayependeza, kwa sababu umefast fasting ya kiu, umefunga kila maovu, umefunga kila ubaya, na sasa umekubali kutenda mema. Na ukikubali kutenda mema, you are safe. Umekubali kutenda mema, you are safe.
Let us continue kwa sababu muda pia ni kitu nzuri sana iweze kuangaliwa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati chapter 14:29, Deuteronomy 14:29, Deuteronomy 14:29. Neno linasema hivi, Deuteronomy 14:29, the word says there, ili Walawi ambao hawana mashamba wala urithi wao wenyewe na wageni, yatima na wajane wanaoishi kwenye miji yenu wapate kuja kula na kushiba, wapate kuja kula na kushiba, ili Mungu Bwana Mungu wetu apate kuwabariki ninyi katika kazi zote za mikono yenu. Ukisaidia mtu atli, unasaidia ule mtu mwenye ako chini, pia yeye apate kuinuka, pia yeye apate, yani kwa sababu mtu hatakosa siku zote. Na unapopata kwamba mtu amekosa, wewe usijiweke tu ya kwamba sasa mimi ndio nimeweza, sasa wacha nimtumie huyu vibaya. Kutumia huyu vibaya itakurudisha chini, lakini ukimsaidia aweze kusimama, umejisaidia kwa sababu utaleta baraka za Mungu katika maisha yako, na hakika Mungu atazidi kufungua milango ya baraka ndani ya maisha yako, na hutakuwa mtu wa kujutia. Lakini wakati unapothiri mtu mwingine ama kurudisha mtu mwingine chini, inafanya Mungu anapokuangalia anaona you are not lucky because you don't have love. Unataka tu wewe peke yako, hautaki ule mwingine pia aweze kupata, hutaki huyu mwingine pia aweze kuwa nacho, hutaki huyu mwingine pia awe. So ni wewe na ni wewe, hakuna mtu mwingine. Let us continue, pate kuunderstand. That's the way that hauwezi ukampendeza Mwenyezi Mungu. Umesikiliza mahali hapo katika kitabu cha Deuteronomy akiongea akisema kwamba ili Walawi ambao hawana mashamba wala urithi wao wenyewe na wageni na yatima na wajane wanaoishi kwenye miji yenu wapate kuja kula na kushiba, wapate kuja kula na kushiba. This is the copy and shadow, lakini they in the spiritual they have their meaning, lakini when we are taking them like that, kwa sababu lazima pia tuangalie moral teaching ni kitu cha muhimu sana. Unaposaidia mtu mwingine umesaidia Mungu, unaposaidia mtu maskini umesaidia Mungu, na ni kitu ambacho Mungu hufurahishwa nacho sana. Hebu tusonge mbele katika kitabu cha Luka chapter 4 verse 19. Luke chapter 4 verse 19. Luke 4:19. Luke 4:19. And the word says there in the Luke chapter 4 verse, we are looking Luke chapter 4 verse 19. Luke 4:19, maandiko inatuambia hapo 4:19. Je, mbona hii kinataka kuleta Luke chapter 4 verse 19. Luka 4:19 inasema hivi: na kutangaza mwaka wa Bwana, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. So kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, mwaka wa Bwana ambao umekubalika ni jambo la muhimu sana na ni jambo la maana wakati ambapo unaposaidia watu kujua the real meaning of the word of God. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, yaani ni kama kutangaza habari za Yesu Kristo ambao iko kwa ajili ya wanadamu. Mwaka wa Bwana uliokubalika, wakati wa Mungu ni mgani? Mtu aweze kuelewa kila kitu kulingana na mipangilio yake Mwenyezi Mungu.
So fasting sio kufunga tu vile ambavyo watu wanafikiria, ni kufunga mambo mabaya, ujifunze kutenda mema. Ukitenda hiyo mema, ukifuata hiyo haki, na kuambia hakika Mungu atakubariki. Utashangaa unaposaidia mtu mwingine, Mungu atakubariki kwa sababu unatoa kwa hiari ya moyo wako, unafanya kinachompendeza. Usikuwe mtu wa kuhukumu, usikuwe mtu wa kufanya vitu ambao watu wengine wanafanya. Look the word, walk according to the word and you will be perfectly so very blessed, kulingana na jinsi ambavyo Mungu anavyotaka. Let us continue ili tupate somo katika kitabu cha, acha tusonge mbele tupate somo katika kitabu cha Joel chapter 2 verse 12 to 13. Joel chapter 2 verse 12 to 13. Joel 2 12 to 13. 2 12 to 13, what says mahali hapo? Ya kwamba hata sasa Bwana asema, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia, kwa kuomboleza. So when the one say, hata sasa Bwana anasema nirudieni kwa mioyo yenu yote kwa kufunga. Nini ambacho tunafunga? Kufunga tunafunga nini? Tunafunga chakula. Amesema mahali, wewe umesikiliza mahali hapo akiongea na kusema kwamba kwa kufunga kukula na kukunywa. Kwa kufunga. Hajasema kwa mfunge kukula na kukunywa chakula. Maanake angeiweka wasi, lakini anasema hata sasa Bwana anasema, hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote. Kwa hivyo kila ambacho unachokifunga ni moyo tu. Moyo isipokee bad news, moyo isifanye kila ambacho hakifai. Nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza. Kufunga mabaya yote yasiyofaa na sasa kupokea good news, kwa sababu maandiko inasema kwamba amenituma kuwatangazia maskini habari njema. So kufungulia hii good news na kuondoa bad news isiyofaa ambayo hayawezi akusaidia kupokea salvation, ambao ndio kitu ambacho tunachoking'ang'ania sana. 13. Rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu. Maandiko imesema rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu. Mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema. So amesema mrudieni Bwana Mungu wenu kwa maana Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema na mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa upendo. Ana uona huruma, hujizuia kuleta maafa. Huona huruma, hujizuia kuleta maafa. Kwa nani? Kwa mtu aliyeenda kinyume chake. Mtu ukimrudia Mungu, ukiwacha hayo mabaya na sasa ukubali kurudi katika njia za Mungu, ufuate haki, utende hiyo haki, unapokea wokovu wa Mungu na baraka za Bwana zinakufikia kila mara, mpaka we mwenyewe utashangaa haya mambo yanakuwa namna gani, manake Mungu atakuwa anakuongoza moja kwa moja. So kurudia Mwenyezi Mungu, tunamrudia kwa mioyo, haturarui hii mavazi tukivaa magunia tukionyesha watu sijui oh, tumefunga. Rarueni mioyo wala sio mavazi. So moyo ukirarua hiyo moyo ni kumaanisha kwamba umekubali the word of God, umekubali kurarua hiyo nguo ambayo umerarua, huwezi vaa tena. So moyo hii ambayo umerarua kumaanisha unaenda kuitoa somewhere. David sing and say ya kwamba niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi. So moyo ya kale ukiyararua lazima uyatupe na uumbiwe moyo mpya, moyo sasa wa kuambatana na Mungu, wa kusikiliza, wa kufanya the will of God. Hallelujah. That is something that God wanted you to do. Na ukiyafanya hiyo, I promise you, Hakika Mungu atakuwa pamoja nawe kwa kila kitu ambacho unaenda kukifanya, kwa kila kitu unachohitaji. Hautakuwa among those people wenye wanalia, sijui oh, maisha imekuwa mbaya, maisha imekuwa ngumu. Hapana, there is people that those who are crying, those who are wenye wanalia. Okay, tunalia, lakini wewe hautakuwa unalia kwa sababu ya viewpoint of the things of the world. Manake already you know the will of God. Mungu atakuwa anakudirect, anakupatia blessing. Ukiamuka unapata baraka, ukienda na unapata baraka, mpaka wewe mwenyewe utashangaa, kwani kuko namna gani? Maanake sasa umefunga yale, umefungia yale maneno ya saitani ya uongo, maneno ya upotofu huko nje, umefungulia maneno mazuri. So rarueni mioyo, wala sio mavazi. Wacha tupate kusonga mbele kwa sababu ya muda. Muda iko upande wetu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu atakusaidia upate kuelewa kila kitu kulingana na jinsi ambavyo imeletwa katika meza yake. Manake ni Mungu aliye mwaminifu, ni Mungu aliye mwaminifu. So katika kitabu cha Yeremia chapter 34 verse 9, Yeremia 34 verse 9, maandiko inasema mahali hapo hivi: kila mmoja alipaswa kuwaacha uhuru watumwa wake wa Kiebrania, wanawake na wanaume. Hakuna yeyote aliyeruhusiwa kumshikilia Myahudi mwenzake kama mtumwa. Kila mmoja alipaswa kumwacha mwenzake uhuru. Na umejua mpendwa, tukihudumiana tukue uhuru, usikuwe mtu ambao ati sasa is like you are my slave. Umejua lot of preacher wanaweka watu kuwa kama their slaves, kuwa kama watumwa wao. Ndio maana unasikianga pasta wengine kama pengine umekosa kuenda kanisa ama pengine umekataa kufanya kila ambacho wanachotaka, anakuambia huu wewe umejua sasa umelaaniwa. Yaani wewe ni kama mtumwa wake, anakuweka chini ya uoga. Lakini maandiko inatuambia katika kitabu cha Yeremia 34 verse 9 ya kwamba kila mmoja alipaswa kuwawacha uhuru watumwa wake. Yaani tukue uhuru, ujue this is my right, hii napaswa kufanya hivi, hii napaswa kufanya hivi. Yaani wewe ukuwe mtu huru, usikuwe mtu ambao ako katika utumwa. Fasting ambao Mungu anapendezwa nayo ni hiyo, sio fasting ya kujidanganya, ya kusema kwamba unaenda fasting na ukitoka huko bado unakuja unafanya mambo ambayo Mungu mwenyewe akikuangalia hakika hafurahishwi na wewe. Mungu hufurahishwa na wale ambao wanaofanya mapenzi yake. That why he says, siku hiyo wengi watakuja, watasema Bwana, Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo. Na akaru pale juu anasema sio kila mmoja aniambie Bwana, Bwana ataona ufalme, lakini wale wanaofanya mapenzi ya Baba. Akina nani wenye wanasema Bwana, Bwana? Si ni hao mapasta, the preachers, prophets, the teachers, wale ambao apostles, hao si ndio wanafundisha the reverends, the evangelist, si hao ndio wanafundisha the word of God. Sasa akasema wengi watakuja kwa siku hiyo, akasema tulitoa pepo, tulifanya miujiza, tulifanya unabii kwa jina lako, lakini nitawaambia ondokeni, sikuwajua, kwa maana wakufanya God willing. Basi what is God willing? There is some things that you need to go deeper in the word for you to having the understanding of the word. Manake kufanya miujiza sio kufanya the will. Kutoa mapepo sio kufanya the will. Hata kupatia mtu unabii, kumwambia kwamba atabarikiwa, sijui Mungu atamuinua. Sasa ukafikirianga kwamba wewe unafanya the will of God. No, that is not to do the will. Let us hear the word of God. Maandiko imesema tuwaweke uhuru watu. Kuambia hii ndio neno la Mungu linasema hivi, utokea uumbaji Mungu aliumba dunia, alifanya hivi, alitaka mwanadamu atembee na yeye hivi na hivi, amwamini katika hii njia ili apate kuokolewa. Umejua ukifunga yale mabaya na sasa ufungulie haya mema, upate kujulisha na kufundisha watu wengine na kuambia wewe ndugu, Mungu atakupatia another favor, Mungu atakuweka level ingine. Na sasa usiweke huyu kuwa kama mtumwa, tumikianeni Mungu kwa umoja na kwa upendo, mkifanya God willing mpaka uweze kumfurahisha yule ambaye aliyekuchagua, yeye mwenyewe atakuweka level ile ambayo itakayompendeza. Let us continue. Wacha tuzidi kusonga mbele ili tupate kuelewa haya kwa kiundani kabisa. Amos chapter 4 mstari wake ni ya kwanza. Amos chapter 4 verse 1. Amos chapter 4 verse 1. Amos chapter 4 verse 1, what say? Sikilizeni neno ili ninyi ng'ombe wa Bashani mlio juu ya milima Samaria, ninyi wanawake wanaoonea maskini na kuwagandamiza wahitaji na kuwaambia wanaume wenu, tuleteni vinywaji, tuleteni vinywaji tupate kunywa. Maandiko imesema sikilizeni neno hili enyi ng'ombe wa Bashani. Yaani Mungu analinganisha mwanadamu na ng'ombe, ng'ombe wa Bashani mlioko juu ya milima Samaria. Hawa ambao wako juu ya mtumishi, mlima usimamia kuhani ama mtumishi, mlima Samaria. So kuhani wa Samaria, ninyi wanawake mnaowaonea maskini, yani the pastors that they are not preaching the reality, wanawaonea maskini, wanasema but they are taking the advantage, kwa sababu wanasema hawa wajui. Sasa tutawatumia ama tutawadanganya ama tutafanya haya na haya kwa sababu hawajui. So amesema kwamba tuleteni vinywaji tu, au kazi yao ni kukunywa na kulewa, kazi yao ni kufanya vitu ambazo au wenyewe ndio wanaotaka. Those are not the fasting that and after that wanaenda fasting ile ya muda mrefu, au pengine wanakuja kuambia tulikuwa fasting siku 21, tulikuwa fasting siku 40, sijui Mungu ameniambia sijui nini nini. Hakuna kitu ingine ambayo Mungu anasema. Kenye Mungu anasema already ameshaongea katika neno, na maisha yako haya ambayo anaokuwapatia ni mwelekeo tu, anakuelekeza jinsi ambavyo utatembea pamoja naye na ili upate kila kitu ambacho pengine pia amekuandalia. Lakini maneno ya Mungu ya muhimu iko hapa katika neno, na ikiwa hapo katika neno unapaswa kuizingatia na kuifuatilia mzuri ili upate kuokolewa. Isaiah chapter 9 verse 4. Isaiah chapter 9 verse 4. And then tutaweza kumaliza na hapo. Isaiah chapter 9 verse 4. Chapter 9 verse 4. Isaiah 9 mstari wake ni wa 4. Neno inasema hivi, Isaiah 9 mstari wa 4, neno inasema hivi: kama vile siku ya kushindwa kwa Wamidiani, umevunja nira iliyowalemea, ile gongo mabegani mwao, na fimbo yake yeye aliyewaonea. Fimbo yake yeye aliyewaonea, mtu wa kuonea. Umejua hii ndio fimbo ambayo tunapaswa kuvunja, nira ya mtu wa kuonea, fimbo yake mtu wa kuonea. Tufundishe, tuambie watu sasa, this is the real meaning, the word of God, this is what you are supposed to do, this is what you need to do, ili upate the reality, utembee katika nuru, uweze kupokea salvation. Salvation is not something easy, sio kitu ambacho mtu anapokea siku moja, vile ambavyo this false pastor wanakujanga wanakuambia tusijue sasa umeokoka, kuja ulikuwa unakunywa pombe zako huko, anakuambia sasa wewe, salvation sio kitu ya kuchukuliwa mchezo namna hiyo, ati wewe utoke tu kwa sasa nimeokoka, sema Bwana Yesu. Ingekuwa hivyo ya kusema Bwana Yesu, basi watu wangekuwa wanaokoka hata wakati wa Yesu Kristo. Nikodemo angekuwa ni among those people wenye wangekuwa wanaokoka, lakini akasema you must be born again. How can I be born again? Ni lazima urudi kuwa kama mtoto, ufundishwe upya. Mafundisho yote ambayo ulikuwa nao, rarua moyo wako, hiyo toa. Sasa omba moyo wa kunyenyekea na uelewe the word of God ili upate the true meaning of the word na kila ambacho Mungu anataka uweze kufanya, uweze kukitenda, upokee the full of armor of the word of God and the salvation. Majina yako yaandikwe katika kitabu cha uzima. Hayawezi andikwa hivyo kiurahisi. Listen, let us go to Isaiah chapter 58 verse 7 where it says, Je, sio kushirikiana chakula chako na wenye njaa na kuwapatia maskini Wasiokuwa na makao hifadhi. Unapomwona aliye uchi umvike, wala sio kumkimbia mtu wa nyama na damu yako mwenyewe. Usikimbie mtu, usikimbie ndugu yako, sio kumkimbia mtu wa nyama na damu yako we mwenyewe. So what the word is saying there, ya kwamba je, sio kukaribia kushirikiana chakula chako na wenye njaa. Wacha kufikiria tu kuhusu chakula, physical food. Tunaongea even kuhusu spiritual food, chakula chako na wenye njaa. Mtu mwenye ajui, wacha kushinda tu hapo, wewe uko tu kwa michezo, wewe uko tu mahali hapo kwa betting, wewe uko That is every time, sometime kaa chini, shirikiana na huyo ndugu, mwambie ndugu yangu, neno inasema hivi, mfundishe, enlighten vile ambavyo wewe ulikwisha kufundishwa. Si ya kwamba ukifundisha wewe ni pastor. I don't tell you that you need to do that because others think that mimi sitaki kuwa pastor. Ukifundisha, you are enlightening your brother, you are teaching your brother, hata yeye pia aweze kukua katika ukweli, hiyo ukweli mweke huru. So kugawia mtu chakula ambao neno inayotuambia, je, sio kushirikiana chakula chako na wenye njaa? Kila ambacho hata wewe ulikuwa umeshapewa chakula na already umeshiba, unapatia mtu mwingine. Jana nilifundishwa hii na pia mimi wacha nikufundishe. So sio kumwambia tu jana, sio kumwambia jana nilifundishwa, lakini already you know in your mind kuna kitu nilifundishwa. Na ndugu, tuko pamoja, wacha nikufundishe hii hata wewe upate. Kama yeye ni mtu wa kujua, kama yeye ni mtu ambao Mungu ameandaa, atapata kuokolewa na hakika Mungu atakuongezea cheo ingi, Mungu atakubariki, Mungu atakutetea mara ingine. Hebu tusonge mbele. So amesema na kuwapatia maskini wasiokuwa na makao hifadhi. Kuwapatia maskini wasiokuwa na makao, watu wasiojua ni wapi ambapo ataanzia, ni wapi ambapo ataelekea. Kumbuka the word say, nimekuja kuwapasa maskini habari njema, au maskini hawana makao. So unapomwelimisha, unapomfundisha, umempatia makao, umemwambia makao yako sio dunia hii. Usiangalie kulingana jinsi ambavyo watu wanavyosema dunia hii, lakini angalia kulingana na jinsi ambavyo Mungu anavyosema, nawe utaweza kumfurahisha Mwenyezi Mungu na utapata baraka zile ambazo Mungu ameandaa. So kupatia maskini makao ni kumaanisha kwamba umemdirect. That is somewhere Psalm chapter 122 where David say, nilifurahi waliponiambia twendeni nyumbani mwa Bwana. Yaani kuna mtu aliyemwambia ya kwamba kuja twende nikuambie mahali ambapo kuna makao, unaweza kusaidika mahali hapo. Glory be to God. Unaweza kuokolewa, unaweza kuhifadhika na unaweza pata mambo ambayo hukuwa unajua kwamba unaweza unatarajia utayapata. Unapomwona aliye uchi, umvike, wala sio kumkimbia mtu wa nyama na damu yako mwenyewe. Unapomwona aliye uchi, umvike. Mtu mwenye ako uchi, huyo ni mtu mwenye ana righteous action. Ni mtu mwenye ako uchi ni mtu asiyejua jinsi. Wewe umewaiona mtu mwenye anatembea uchi? Unapoona mtu mwenye ako uchi umvike. Yaani hajajua what ni nini napaswa kufanya, ako uchi, hajui ni nini ambacho anapaswa kutenda, hajavalisha, hajavaa vazi la wokovu ndani yake, neno la Mungu aliko ndani yake. Wewe umvike, mwambie hii ndio nguo ambayo unapaswa kuvaa, na akivaa hiyo nguo, hakika akitembea nayo, anapoenda kule nje na watu wanapomtazama, maongeo ambayo anaoongea, wanasema kweli, this brother, Mungu ako pamoja naye. Wewe Mungu amekuokoa wewe, vitu unazoongea sio vitu za kawaida, wewe Mungu ako ndani yako. So huyo mtu umemvalisha. Hata mimi sikukuwa hivyo, lakini wakati ambapo nilipokombolewa na nilipookolewa kwa ajili ya kufundishwa na kukua enlightened, kuambiwa ukweli. Nowadays kuna watu nilikuwa nakutana nao wananiuliza, they do call me Kaliech there before, walikuwa wananiuliza, Dennis ama Kaliech, huyu ni wewe? Kwani Mungu ni mwema. So kwa sababu nilivalishwa mavazi ile ambao sikukuwa nimevalishwa hapo mwanzo. So vitu ambazo naongea nowadays vizuri. Zamani ungekuja kwangu uniambie mambo ya Mungu, ningekwambia toa ujinga. Manake sikukuwa niko na understanding ni vipi ambapo Mungu anaweza kukuwa na mtu moja kwa moja ama kuambatana na mtu, lakini kumbe sikukuwa na mavazi ya wokovu. Ehe. Verse 8 anasema hivi, ndipo nuru yako Itakapotokeza kama mapambazuko, na uponyaji wako utatokea upesi. Ndipo haki yako itakapotangulia mbele yako, na utukufu wa Bwana utakuwa mlinzi nyuma yako. Utukufu wa Bwana utakuwa mlinzi nyuma yako. So hakuna kila ambacho kinaenda kukua mlinzi nyuma yako isipokuwa utukufu wa Bwana. So ameongea, ameelezea hapo vizuri sana. Ndipo nuru yako itakapotokeza kama mapambazuko na uponyaji wako utatokea upesi. Uponyaji wako utatokea upesi kwa sababu we sasa utakuwa mtu mwenye ako sick. Usipo enlight mtu, usiposaidia mtu, we ni kama uko sick, lakini unapo enlight mtu na kusaidia mtu, unajiponya wewe mwenyewe. Umeponya nafsi nyingine, umejiponya wewe mwenyewe, umeweza kufanya kitu ambacho Mungu anachotaka. Ndipo haki yako itakapo kutangulia mbele yako, na utukufu wa Bwana utakuwa mlinzi nyuma yako. Utukufu wa Bwana utakuwa mlinzi nyuma yako. Tunaongea kuhusu nyuma yako, tunaongea kuhusu fasting ambao Mungu anataka. In verse 9, ndipo utaita naye Bwana atakujibu, utalia kuomba msaada naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira ya udhalimu. Badala ya kufundisha mtu ukweli, wewe uko tu na udhalimu, wengine wamejaa tu matusi, mambo ambayo haiwezi yakasaidia. Kama ukiondoa nira ya udhalimu na kuyanyosha kidole na kuzungumza maovu, na kunyosha kidole na kuzungumza mambo maovu, kuzungumza mambo yasiyofaa. Those are the fasting. So kufungia, haya ndiyo mambo ambayo unapaswa kuyafungia. Na ukifunga that way, maanisha sasa wewe ni mtu wa Mungu, umetulia, unapokea vitu zinazotokana katika ufalme wa Mungu. Hebu na tuguze kidogo katika kitabu cha Ayubu, katika kitabu cha Ayubu chapter 7, 22 verse 7. Ayubu 22 verse 7. Ayubu 22 verse 7. Pole kwa sababu tunakimbiza masaa. Ayubu 22 verse 7, mahali hapo tumefika. Neno inasema hivi 22 verse 7. Hukumpa maji aliyechoka, nawe ulimnyima chakula mwenye njaa. Hukumpa maji aliyechoka, nawe ulimnyima chakula mwenye njaa. So mtu mwenye amechoka ni mtu wa kinamna gani? Huwezi tembea kwa barabara ukaniambia umepatana na mtu amekwambia amechoka, na kama amekwambia amechoka utampatia chakula? Chakula gani ambao unaenda kumpatia? So haukumpa maji, haukumpa chakula. Unapaswa kupatia mtu the word. Wapendwa wasikilizaji, unayenisikiliza, kujua kupatia, kuenlighten mtu. Usikuwe mtu wa kuhubiriwa kanisani na mtu akitoka kanisani akutane na wewe, mtu akitoka nje akutane na wewe akuulize umetoka wapi? Nimetoka church. And then leo umefundishwa nini? Huwezi mwambia brother, karibu, njoo tukae nawe, karibu kwangu nyumbani tutaongea. Anapokuja kwako nyumbani jioni, basi unamwambia tuketi chini, mnakunywa kikombe cha maji moto ama pengine chai au pengine kila ambacho kiko, and then mnaingia katika neno. Unafungua, unamwambia neno inasema hivi na hivi, na hiyo ndio kila ambacho tulichofundishwa kule kanisani. Sio tu tuliambiwa tutabarikiwa, tuliambiwa tu, fundisha mtu mwingine. Hiyo ndio kufunga ambao Mungu anataka, na ukienlighten mtu in that way, hakika wewe utapata baraka za Mungu kwa njia ya ajabu. I'm assuring you 100%. Katika Daniel chapter 20, chapter 4 verse 27, Daniel chapter 4 verse 27, and there word says, Daniel chapter 4 verse 27, hapo neno inasema hivi 4:27, Daniel chapter 4 verse 27, hapo neno inasema hivi: kwa hiyo e mfalme, uwe radhi kupokea shauri langu. So hapa Daniel anapatia mfalme shauri, Acha dhambi zako kwa kutenda yaliyo haki, ukaache uovu wako na uwe na huruma kwa walioonewa. Hivyo itawezekana baada ya hayo mafanikio yako yakaendelea. Kwa hivyo kuna mambo ambayo mtu akiyawacha ndipo mafanikio yako yanaendelea. Mafanikio hapa hatuambiwi kwamba sijui panda, sijui toa hii sadaka ndipo upate mafanikio. Kuna vitu unapaswa kufungia, kufunga. Tunaongea kuhusu kufunga ambao Mungu anahitaji. Kuna vitu unapaswa kufungia. Leo sijui toa hii sadaka, Mungu atakubariki, toa fungu la kumi brother, imani yako iko chini, sijui nini. Understand the word and that word will set you free, kwa sababu hakuna kila ambacho kinaenda kukuset free isipokuwa neno la Mungu. Tunaenda tukimalizia katika kitabu cha pengine unaweza sema tuko two in the old, wacha tuende New Testament katika kitabu cha Hebrews chapter 13 verse 12. Hebrews 13:12 ili tupate kuunderstand mahali hapo. Hebrews 13:12, the word says there, vivyo hivyo Yesu naye aliteswa nje ya lango la mji ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe. Katika hiyo njia ya kufundisha watu wengine, wengine watakutukana, wengine watakudhihaki, wengine watakuambia unajifanya umeokoka, wengine. So hata Yesu pia aliteswa. Yesu pia aliulizwa, kwani alikuwa anateswa kwa njia gani? Si alikuwa anafundisha tu, na anapofundisha wanakatana na maneno yake. So kukatana na maneno yake, hiyo ndio ile mateso ambayo alikuwa anapata. Na ndio maana anasema nimewaletea neno, nimewaletea kila ambacho kinaweza kuwasaidia, na nyinyi mnakataa, mnataka kunisulubisha, mnataka namna gani? So yeye pia aliteswa. Kwa hivyo hata wewe haupaswi kuogopa hiyo mateso ambayo yatakukujia wakati ambapo unapojaribu kufundisha mtu mwingine, kumwambia the word inasema hivi, utakuwa unasaidia, unamuevangelist. So katika hiyo mnaweza mkashirikiana nyinyi wote pamoja kwa kijumla na kutengeneza kile ambacho Mungu anachotaka. Amen. Okay, mbio mbaya. Kuna watu nasikianga wakisema hivyo ya kwamba mbio mbaya, lakini mbio ni mzuri. Piga mbio, piga mwendo mzuri ili uweze kukamilisha mwendo wako kwa njia ya usalama. Ayubu chapter 31 verse 19. Ayubu 31 verse 19. Job 31 verse 19. 31 verse 19, and there word says 31:19 to 20. Kama nilimuonea yoyote akiteswa, kama nilimuona yoyote akiteswa kwa kukosa nguo, au mtu mhitaji asiye na mavazi, ambaye wala moyo wake haukunibariki kwa kumpatia joto kwa mavazi ya manyoya ya kondoo zangu. So hapo Job anajitetea, anasema hata yeye alijaribu kuenlight, kusaidia watu wengi sana, na kama kuna kitu ambacho hakufanya ndio maana. So hii mateso ya Job ilikuwa ya kawaida, lakini sasa hapo inatuambia hakunyima mtu, alisaidia watu. Amen. Hayo ndio mfungo, hiyo ndio mfungo ambao tunapaswa kukuwa nao ndugu, ambao unapaswa kufunga ili uweze kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Mwanzo chapter 29:14. Mwanzo 29:14. Mwanzo Genesis 29 verse 14. What says there? 29:14 Genesis 29:14. Ndipo Labani akamwambia, wewe ni nyama yangu na damu yangu mwenyewe. So Laban alimkaribisha Jacob. Alipomkaribisha Jacob nyumbani kwake, those are moral teaching. Alimkaribisha life and life. Wewe ni mtu wa nyumbani, njoo fanya haya. Na ndipo Jacob wana agree na Laban pale, anafanya kazi. Jacob anatoka mahali pale na baraka vile ambavyo Mungu aliyokuwa na hakuna mtu mpaka Mungu alibariki Jacob. Laban akapata kushangaa. So kila ambacho tunapaswa kufanya ni ukaribishaji. Kila ambacho ninaongea, wachana na hizo mambo za baraka kama nini, ukaribishaji, kujaribu kukua na moyo wa kuunderstand watu wengine. Usicheke mwenzako wakati ambapo ako katika shida.
Amen. So katika kitabu cha Matthew chapter 25 verse 36, Matthew 25 36, and then the last reading, Matthew 25 verse 36, what says, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkanitunza, nami nilikuwa kifungoni mkaja kunitembelea. Ndipo wale wenye haki watakapomjibu, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa tukakulisha, au ukiwa na kiu tukakunywesha? Lakini lini tulikuona ukiwa mgeni tukakukaribisha, au ukiwa uchi tukakuvika? Tena ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa tukakutunza, au ukiwa kifungoni tukakutembelea? Naye mfalme atajibu, amin nawaambia, kwa jinsi mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kuna vitu unatenda, unafikiri unatendea mtu, lakini kumbe unatendea Mungu. Last reading. Last reading. Somo la mwisho katika kitabu Ezekiel chapter 18 verse 16. Ezekiel 18 16. 18 16. Neno inasema hivi, Ezekiel 18:16, hakumwonea mtu yoyote wala hakutaka rehani kwa ajili ya mkopo. Hakumwonea mtu yoyote wala hakutaka rehani kwa ajili ya mkopo. Rehani ni mtu mwenye unakopa and then unamwambia utanirudishia na kitu fulani kwa ajili ya mkopo. Anyang'anyi, bali wapa wenye njaa chakula chake na wapa nguo walio uchi. Wapa wenye njaa chakula chake na wapa nguo walio uchi. So wenye njaa nimekuambia ni watu ambao hawajui, hawana the truth, lakini unajaribu kumpatia the truth. Wacha mtu awache kuja tu kwako kila mara kukuambia sijui maneno ambayo yeye ndiye anajua kulingana na vile amefundishwa. If you know the truth, usimwache apotee, jaribu kumweleza, akiagree basi atapokea salvation. That is the word of God of today. Neno la mfungo kulingana jinsi ambavyo tunapaswa kufunga. Unaweza zidi kuendelea mbele kwa hayo mambo ambayo yamebakia mahali hapo katika Isaiah chapter 58 mstari wake ni wa 9, tume 9, 10 mpaka uweze kumalizia, utapata kuelewa vizuri. So neema ya Mungu na utukufu wa Mungu ikusaidie kufanya hayo. Utakuwa na fasting ya kiajabu, fasting ambao Mungu hakika atakuona, na akikuona atakuona we ni mtu wa dhamani, na utukufu wa baraka zake utapokea, na hakika hautapungukiwa na kitu chochote in your life. Ambacho unahitaji ni kufuata maagizo za Mungu. Bwana akubariki na akutende mema. Sina mengi. Bwana akusaidie kwa chochote unachopitia. You are passing through sorrow, pain, hardship. Utukufu wa Mungu liko pamoja nawe na hatakuacha uaibike. Bwana, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema na mwaminifu. Neno lako acha likae ndani ya watoto wako wakati na masaa kama huu, na wasaidie kuelewa na kufanya kile ambacho unataka na umewaagiza. Katika jina safi la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki. Kuwa na wakati mwema.